Habari za jioni, mtazamaji wa ZBC popote pale unapotuangalia. Karibu katika Dau la Habari. Jina langu Asha Haji. Basi nakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa safari hii ya Dau la Habari. Tukianzia hapa wilaya ya Mjini ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, Sera, Uratibu, Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema taasisi zisizo za kiserikali zina mchango mkubwa katika kuwasaidia watu wakiwemo wenye mahitaji maalum. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kugawa viti mwendo vilivyotolewa na taasisi ya Alwadud Charitable Group huko katika kituo cha watu wenye ulemavu Mkele, amesema hatua hiyo itawafanya kujisikia kuwa sawa na wenzao. Amesema watu wengi wenye ulemavu hawana mazingira mazuri, hivyo kutokana na msaada huo wataweza kufanya shughuli zao kwa wepesi bila ya usumbufu.
Wale watoto wa kwanza wapeleke kwenye taaluma, kwenda kusoma, ili sasa waweze kupata elimu waje kuja kujitegemea. Sasa hivi ukiangalia kwa mazingira ambayo wengi tunaoishi sasa hivi, ina maana mtu kama una mtoto amezaliwa mwenye ulemavu anakuwa mtu wa kulelewa hata kiasi alozaliwa mpaka siku anokufa. Lakini kama tungekuwa tumewatengenezea mazingira mazuri, tumewaandaa vizuri, basi mtoto yule ungemlea kama watoto wengine, ukamsomesha, baadaye akaja akapata ajira, akaweza na wewe kukusaidia.
Mkurugenzi wa taasisi ya Alwadud Charitable Group Abdul Qadir Masud Nasir amesema taasisi ya Alwadud inajishughulisha na misaada ya aina tofauti ikiwemo kuchimba visima, matibabu kwa watoto wasio na uwezo na kujenga nyumba kwa watu wenye mazingira magumu.
Nyumba za mayatima zaidi ya nyumba 8, tushajenga misikiti Unguja na Pemba 5. Pia tumewadhamini watoto wa shule wa yatima zaidi ya watoto 200 mpaka hivi sasa, na kadhalika. Tunashughulika na kutibu watoto au kuwasponsor wagonjwa ambao kwenda kutibiwa nje. Tumesha sponsor zaidi ya watoto au wagonjwa 50 kupitia visiwa hivi viwili. Alhamdulillah, tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tukaweza kuyafanya hayo, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nao wazazi wa watoto waliopatiwa msaada huo wamesema vitawasaidia katika shughuli zao za maendeleo.
Wheelchair kitarahisisha mimi kumpeleka kwenye masomo yake, kwenye michezo ya wenzake, kama siku za sikukuu au anampeleka, lakini nakuwa nambeba. Lakini kwa hapa nitakuwa nishapata afadhali kubwa sana.
Vile vile awe na imani zaidi ya hapa alipofanya, na atusaidie kwa wengine waliokuwa na mahitaji mbalimbali kupitia kitengo cha walemavu.
Mimi ni Afwa Hamad wa ZBC.
Shukran Afu Hamadi kwa taarifa hiyo. Tukitoka wilaya mjini moja kwa moja tuelekee huko halmashauri ya wilaya ya Same mkoa wa Kilimanjaro imesema ipo katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa vyumba 52 vya madarasa, matundu 40 ya vyoo, majengo mawili ya utawala na nyumba moja ya walimu, ujenzi ambao unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.86. Clopas Idi na taarifa ifuatayo.
Tanzania ni nchi yetu sote, kila mmoja anapaswa kutoa mchango inavyostahiki. Wasitokee wengine wakajiona wao wana haki zaidi dhidi ya wengine. Sisi sote hapa ni wajenzi wa nyumba hii, nyumba moja. Kwa hiyo hatupaswi kugombania vitu. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Dira ya Taifa ya Maendeleo inagusa makundi yote. Tunatarajia kuwa kutakuwa na ushirikishwaji mpana wa wadau wote. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi sana timu ya uandishi kuzingatia kikamilifu maoni yatakayotolewa kwa kujadiliana na kukubaliana katika warsha hii. Na hivyo basi, kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Tanga, naomba niwatakie warsha njema na utekelezaji mwema wa majukumu yenu mnapokwenda kukamilisha zoezi hili. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo sasa naomba kutamka kuwa semina ya uelimishaji wa umma kuhusu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 katika mkoa wa Tanga nimeifungua rasmi.
Mkoa wa Kusini Unguja. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limefanikiwa kuwakamata watu 9 kwa tuhuma na makosa ya uhalifu.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa polisi Gaudens Felician Kamugisha amesema watuhumiwa hao wamekutwa na tuhuma mbalimbali za uhalifu ikiwemo wizi na madawa ya kulevya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja linaendelea kufanya misako na operesheni mbalimbali katika maeneo ya mkoa wetu. Mwezi Julai 2023, jumla ya makosa 9 yamekamatwa pamoja na watuhumiwa 9. Kwa mfano, askari wa kituo cha polisi Paje kwenye doria walizokuwa wanazifanya katika maeneo yao walifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Tukiko Agata Osano, ni mwanaume mtu mzima miaka 35, ni Mjaluo na mkazi wa Nungwi kwa kosa la wizi kwa njia ya mtandao. Pia askari wa kituo cha polisi Dunga wakiwa doria katika maeneo ya Mwera Pongwe walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anaitwa Heri Haji Hame. Huyu ni mwanaume mtu mzima na miaka 25, ni Mshirazi mkazi wa Machui. Alikamatwa na bangi nyongo 29 sawa na gramu 1.49 zikiwa kwenye mfuko wa plastiki mweupe. Pia askari wa kituo cha polisi Paje wakiwa doria maeneo ya Majanta iliyoko maeneo ya Paje walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa anaitwa Juma Hamisi Abdu, mwanaume mtu mzima miaka 23, Mshirazi na mkazi wa Muyuni, akiwa na kipochi ndani kukiwa na chupa nyeupe ya plastiki yenye kifuniko chekundu kikiwa na madawa ya kulevya yadhaniwayo kuwa ni heroin kiasi cha kete 135 zenye uzito takribani 6 gramu 6.75.
Amesema polisi wanaendelea kutoa elimu katika jamii kuhusu ulinzi jirani na namna ya kupinga udhalilishaji kwa watoto kwa njia ya vyombo vya habari. Aidha, amesema wanaendelea kutoa elimu kwa madereva wa gari na waendesha bodaboda ili kupunguza ajali barabarani.
Jeshi la Polisi tunaendelea kutoa elimu ya utii wa sheria bila shuruti kwa madereva wanaotumia vyombo vya moto ili kuweza kuzuia makosa ya usalama barabarani na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara hivi karibuni. Pia tunaendelea kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano uliopo na wanaotupa, na tunaahidi kuendelea kuimarisha amani wakati wote.
Muntari Ngoma, ZBC.
Wilaya ya Lindi. Kampuni ya Volt Graphite PLC inayojishughulisha na uchimbaji wa madini ya kinywe katika kijiji cha Namangale, halmashauri ya Mtama mkoani Lindi, imeikabidhi mfano wa hundi ya kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika zahanati ya kijiji hicho. Khadija Omari na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi hiyo katika kijiji hicho, mjiolojia wa kampuni Juma Selemani amesema hatua hiyo ni moja ya utekelezaji wa agizo la waziri wa madini alilolitoa Juni 19 alipokuwa anazungumza na wananchi wa kijiji hicho kuitaka kampuni hiyo kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa jengo la mama na mtoto unaoendelea katika kijiji hicho.
Hii si mara ya kwanza kufanya jambo kama hili. Hapo nyuma tushajitolea mabati kwa shule ambayo ilizuiliwa, tushasaidia vile vile ujenzi wa shule ya awali Utimbula, na tunawapa allowance walimu wawili wa shule ya awali Utimbula.
Diwani wa kata hiyo Nuru Kamanga ameishukuru kampuni kwa msaada walioutoa. Amesema ujenzi wa jengo hilo mpaka kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 80, hivyo kwa pesa hizo zitaenda kusogeza hatua mbalimbali za ujenzi wa jengo hilo.
Sasa najua kuna watu watasema ile inatosha ifenyeje, lakini kwa hali tu ya kawaida huwezi kujenga jengo la mama na mtoto lenye partition nyingi kwa milioni. Maana jengo lile haliwi kama darasa, ni jengo ambalo lina mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo niwaombe Kwenye utekelezaji wa hii fedha, pale ambako wananchi wanatakiwa kujitolea, tukajitolea.
Awali akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi, mhudumu wa afya katika zahanati ya Namangale Mosi Hemedi amesema zahanati hiyo kwa mwezi inapokea takribani wagonjwa 800 ambapo kati ya hao 70 ni wanawake wajawazito ambao wanahudhuria kliniki huku 20 wanaokwenda kujifungua.
Changamoto kubwa ambayo inatukuta sisi, tuna chumba kidogo sana cha kujifungulia, tuna kitanda kimoja cha kujifungulia, vifaa vyetu vya kujifungulia havitoshi. Kutokana na swala hili, tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kuokoa huduma za mama mjamzito pamoja na mtoto.
Baadhi ya kina mama wanaohudumiwa na zahanati hiyo wameeleza changamoto wanayokabiliana nayo kutokana na ufinyu wa chumba cha kujifungulia kilichopo hivi sasa.
Mwingine anahangaika, huyu anajifungua, huyu anataka kujifungua sasa hivi, mwingine huko anataka kujifungua. Chumba ambacho walipanga kwa ajili ya kujifungulia inakuwaga shida, na vifaa tayari wameshaviandalia chumba hiki kimoja.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana wazo waliloliwaza, yani kuibua walivyoibua kuwa lijengwe jengo la mama na mtoto. Na hili jengo tumeambiwa linagharimu zaidi ya milioni 80. Kwa hiyo tunaomba serikali na makampuni mengine na shirika zingine nazo pia waweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha hili jengo letu.
Kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007 ibara ya 534C inasema serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na wananchi itaboresha miundombinu ili kuwawezesha wanawake wajawazito, watoto wachanga kufikiwa na kutumia huduma za afya. Kutoka Lindi, Hadija Omari, ZBC.
Tukitoka huko Lindi tuelekee Bukoba. Jeshi la Zimamoto na Uokozi mkoani Kagera limepiga marufuku wananchi kwenda kuogelea katika fukwe za Ziwa Victoria katika kipindi hiki cha upepo mkali na mawimbi makubwa ziwani. Lilian Lugakingira anaripoti zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari katika eneo la Gymkhana katika manispaa ya Bukoba, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kagera, Zabroni Muhuma, amesema kuwa kuendelea kuogelea kunaweza kusababisha vifo.
Tu mfano, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 7 huu tulipoteza kijana hapa, alikuja kuogelea na mawimbi yalikuwa makubwa na akashindwa kujimudu, hatimaye akapoteza maisha. Tulikuja kuokoa, tayari alikuwa ameshafariki. Kwa maana hiyo nasisitiza tena, ili eneo kwa sasa hivi bado sio zuri, ili ziwa sasa hivi sio salama.
Aidha, kamanda huyo wa zimamoto amewataka watumiaji wa vyombo vya usafiri majini kuwa makini na kwamba kama hakuna ulazima shughuli nyingine zinaweza kuahirishwa.
Na wale ambao ni lazima watumie vyombo hivyo katika labda kusafirisha wagonjwa, kusafirisha watu, wawe makini, wawe na vifaa wawe na life buoys kwa ajili ya usalama, ili hata kama ikitokea dharura ili waweze kuokolewa kwa usalama.
Meneja wa mamlaka ya hali ya hewa mkoa wa Kagera, Steven Malundo, amesema katika ziwa Victoria kuna upepo mkali ambao husababisha mawimbi makubwa ambayo ni hatarishi kwa watu wanaotumia ziwa hilo kuogelea au kuvua samaki.
Kipindi hiki kutokana na upepo, tuna hali ya upepo kutoka kwenye Mascarene High, kuna mawimbi makubwa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni watu kutokwenda ufukweni mwa ziwa. Au ukishafika ufukweni unaweza ukapata tamaa ya kwenda kuogelea. Sasa hii ni hatari katika maisha.
Baadhi ya wananchi wamevitaka vyombo vya dola kuwadhibiti watu wasiendelee kuogelea katika ziwa hilo.
Eneo hili la Gymkhana Club kuna mkondo wa mto Kanoni, hivyo chini huwa kuna matope, lakini pili, kuogelea kiuzembe nalo ni changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea maisha ya mtu kupotea.
Kwa upande wa wazazi, napenda kuwaomba wawazuie watoto wao kuja kuogelea hapa ziwani, kwani sio salama kwa sasa hivi.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Wilaya ya Mjini. Taasisi ya Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi ya Tanzania imewahimiza wafanyakazi kufahamu vihatarishi vilivyopo katika maeneo yao ya kazi na ili kuondokana na madhara kiafya. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Bodi ya Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi, Dr. Adlehe Meru, amesema hatua hiyo itawasaidia wafanyakazi namna kujiepusha na madhara yanayotokea kazini ikiwemo ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha.
Jitahidi sana. Tumekuja hapa kufanya mafunzo. Mafunzo haya ni mwanzo tu wa kutupa Awareness, kupata ufahamu kusudi tuweze kuelewa nini maana ya kuwa na afya njema, nini maana ya kufanya kazi mahala ambapo pako salama. Kuna sehemu za kazi nyingi sana. Ukienda viwandani huko utaona kila mahala, lakini katika kila mahala pa kazi kuna mambo ambayo ni hatarishi kwa mfanyakazi.
Mwanasheria wa Wakala wa Usalama na Afya Kazini, Neliwe Muhando, amefahamisha kuwa lengo la kusimamia swala la haki na usalama wa wafanyakazi ni kumlinda mfanyakazi na matatizo yanayomtokea akiwa kazini.
Masuala ya usalama na afya ni haki na kanuni ya msingi kwenye eneo la kazi. Hizi convention au mikataba inakuwa ni co-convention.
Washiriki wa mafunzo wamesema mafunzo hayo yanalenga ufanisi katika kazi itakayosababisha kuimarika kwa uchumi wa nchi.
Nimepata mafunzo kutoka OSHA ya Tanzania Bara, na nilikuwa natamani ikifika siku hapa Zanzibar tuwe kama wao au zaidi ya Tanzania Bara wanapofanya kazi. Yaani ukifika sehemu sasa hivi ukisema afisa afya kutoka OSHA ya Zanzibar, basi wanafahamu ule umuhimu wa wewe nani.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.
Wilaya ya Mjini. Jumla ya wageni 47,595 walioingia nchini kwa mwezi Juni mwaka 2023. Idadi hii imeongezeka ukilinganisha na mwezi wa Mei ambapo walikuwa ni wageni 26,629. Tupate taarifa zaidi.
Takwimu za mwezi Juni, afisa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Khamis Abdurahman Mshamu amesema watalii 3377 wameingia nchini kutoka Ulaya na Afrika, ambapo Ujerumani iliongoza kuleta watalii ikifuatiwa na nchi ya Ufaransa.
Tukiangalia nchi tano ambazo zinazoongoza kwa kuleta wageni, ambao tunaona kwamba Ujerumani wameleta wageni 5240 ambao sawa na asilimia 11.0, ikifuatiwa na Ufaransa ambao waliingiza wageni 4431 ambao sawa na wageni 3000 sawa na asilimia 9.3. Nchi ya Polish ni nchi ya tatu kwa kuingiza kwa wageni ambao ilileta wageni jumla ya 3561 ambao sawa na asilimia 7.5. Na tukiangalia British ambayo inakuwa nchi ya nne ambayo ilileta wageni 3505 ambao sawa na asilimia 7.4 ambao waliingia. Na nchi ya mwisho ni nchi ya Amerika ambao wameleta wageni 3219 ambao sawa na asilimia 6.8.
Mkurugenzi rasilimali watu, mipango na utawala kutoka Kamisheni ya Utalii Aviwa Isa Makame amesema Kamisheni ya Utalii itahakikisha idadi ya watalii inaongezeka kwa kuimarisha miundombinu ili kuwavutia watalii zaidi.
Tunaendelea kushirikiana na wadau wale ambao wanatoa huduma kwa watalii au taasisi za private pamoja na za serikali kuhakikisha kwamba zinaboresha zile huduma zao. Kwa mfano, tukija katika masuala ya pengine labda mji mkongwe, kwa hivyo ule mji uwe katika hali ya usafi, lakini makumbusho, kwa hivyo aweke miundombinu ambayo wageni wakija wataweza kuvutiwa na ile sehemu ambayo wanaweza kwenda kuitembelea. Lakini vile vile tunaendelea kuanzisha au kubuni vivutio vipya na kuendelea kuanzisha matamasha ambayo haya yatakayofanya kwamba Zanzibar kila siku iwe ina matokeo. Kwa hivyo hii tunatarajia kwamba wageni watakuja na wataendelea kuongeza siku za ukaazi nchini.
Afisa idara ya uhamiaji, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Rashid Abdullah Ali amesema wameimarisha huduma kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Kwa upande wa uhamiaji, imejipanga katika kutoa huduma na kuhakikisha usalama wa nchi yetu. Pia inaelewa uwepo wa ongezeko la wageni, na kwa upande wetu sisi tayari hili tumeshaliona na tayari idara imejipanga ipasavyo, na hatutarajii kwamba kutatokea hitilafu yoyote katika kuwahudumia wageni wetu wanaoingia nchini.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.
Tuelekee huko kisiwani Pemba. Kuwepo kwa mradi hadhi na uimarishaji Wa mazingira kwenye maeneo ya bahari katika shehia ya Tibirinzi utaweza kusaidia kuokoa maisha ya viumbe hai kutokana na baadhi ya wananchi kutupa vitu vya plastiki ambavyo ni hatari kwa maisha ya viumbe wanaoishi baharini. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu kutoka idara ya mazingira Aisha Abdul Rashid wakati akizungumza katika zoezi la usafi wa mazingira baharini huko katika shehia ya Tibirinzi mjini Chake Chake. Amesema jamii imekuwa na uelewa mdogo juu ya umuhimu wa kutunza mazingira, lakini kuwepo kwa mradi huo umewakumbusha wananchi juu ya athari za mazingira.
Kama unavyoona hapa, tunazibagua za plastiki tunaziweka mbali na taka za kawaida tunaziweka mbali, sababu taka ya plastiki ni hatari, taka ya plastiki ni sumu, na hususan katika haya maeneo tulionayo sasa hivi ya bahari inaathiri sana katika mazalio ya samaki na viumbe vingine vya baharini. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa Safaya tumeamua kushirikiana na jamii kufanya usafi wa maeneo haya. Mradi wa Safaya umeweza kutoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza usafi.
Afisa wa afya na mkaguzi wa afya wa baraza la mji Chake Chake Hassan Haji Hassan amesema baraza la mji litafanya juhudi za maksudi kuona taka hizo zinawekwa katika maeneo ambayo hayaleti madhara.
Mradi huu utafanikiwa kwa 100% kwa sababu wanajamii wamehamasika, wao wenyewe ndio ambao wanakuja na kuweza kuchukua taka hizi, na sisi baraza tutaandaa utaratibu wa kuona taka hizi zinaondoka kabisa katika maeneo haya.
Na wananchi wa maeneo hayo wamempongeza kuwepo kwa mradi wa uhifadhi wa mazingira, kwani utaboresha usafi katika maeneo ya ukanda wa baharini.
Tumehamasisha kusema kweli kufanya usafi huu, baadaye ni kuwa tumeweka wasiruhusa mtu wowote kutupa taka katika eneo la jangwa. Kuna madasbini maalum yamewekwa taka hizo kutoka katika madasbini hayo.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, ZBC.
Kutoka Pemba moja kwa moja mkoani Morogoro. Bodi ya maji bonde la Wami-Ruvu imeanza kurudisha mto Mgeta kwenye njia ya asili baada ya wananchi wa eneo la Dakawa kuhamisha mto huo. Tujiunge na Clopas Idi kwa taarifa zaidi.
Hapa ni zoezi la kurudisha mto huo kwenye njia yake, zoezi ambalo limewashirikisha pia kikundi cha uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji Morogoro Influencer, ambapo akizungumzia hali hiyo, afisa mtunzaji rasilimali za maji bodi ya maji bonde la Wami-Ruvu mhandisi Nangu Makula amesema hali hiyo imechangia maji hayo kupotea.
Hiki ambacho kinafanyika kwa wananchi kuchepusha maji bila kufuata taratibu za kupata kibali, haya maji yanaondoka kwenye njia yake, yanaingia mashambani. Na tunajua kabisa kipaumbele cha maji ni kwa ajili ya maji ya kunywa. Kwa maana yake haya maji yakienda mashambani kipindi cha kiangazi ambapo mvua hamna, kunatokea na athari kubwa ya ukosekanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam, mikoa ya Pwani pamoja na maeneo ya Morogoro. Kwa wananchi ambao wako juu huku ambako mto ndo naanza kwenye chanzo, watumie vizuri na wasiharibu na wafuate taratibu za kisheria za kutumia haya maji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kikundi cha uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji Morogoro Influencer Abu Bakari Rashidi anaeleza namna walivyojionea kwenye mto huo.
Huu jambo ambalo limetumiza sisi nafsi ni kwamba tumekuta mto umechepushwa, yani wananchi wanalima mipunga kule wamechepusha mto, kwa maji yanaingia kwenye majaruba yao ya mipunga. Unakuta mto unaathiriwa, badala ya mto upite huku unapita huku. Ndio maana unaona maji huku ni madogo, huku yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ambayo inafanywa na baadhi ya wananchi wa hapa Morogoro vijijini ambayo inaitwa ni Dakawa.
Saizi watu wa Wami-Ruvu sasa wapo kwenye juhudi kwa ajili ya kurudisha mto huu kwenye mwelekeo wake. Haya huku sehemu ambayo maji yanakoteremka huku sio sehemu yake, haya maji yanapotea yanaingia kwenye hifadhi ya Mwalimu Nyerere ambayo sasa haingii kwenye mto Ruvu.
Wakati huo huo, kwenye mto Ruvu kumeshuhudiwa uchimbaji wa madini pamoja na mashimo makubwa kando ya mto na kupelekea maji kutawanyika, ambapo baadhi ya wananchi wa eneo hilo wamesema juhudi zinatakiwa kuchukuliwa ili kukomesha uchimbaji wa madini kwenye vyanzo vya maji.
Wanafanya mto kwanza utanuke, make maji yanapungua kasi ya kwenda bondeni huko, wenzetu chini huko wanakosa maji ya kunywa, wanategemea maji haya haya kutoka huko juu.
Kwa hiyo nachokiomba serikali ichukulie hatua kali za kisheria, ikiwezekana wakamatwe, kwa sababu tunawaambia waache, hawataki kuacha kwa amani.
Ukiangalia eneo ambalo linafanyika uchimbaji wa madini ni ndani ya mita 60 za eneo la mto, sehemu ambayo hakuruhusiwi kufanyika shughuli zozote zile. Basi tunaomba hatua za haraka zichukuliwe ili kukomeshwa uharamia huu wa mazingira na vyanzo vya maji kiujumla.
Nyuma yangu ni juhudi zinazofanywa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kuhakikisha kwamba mto Mgeta ambao ulichepushwa na wananchi kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo unarudi katika eneo lake la asili na kwa ajili ya kusaidia mto Ruvu kupata maji ya kutosha. Cleophas Idi, ZBC, Morogoro.
Asante Cleophas Idi kwa taarifa yako hiyo. Tukitoka huko Morogoro moja kwa moja hadi mkoani Mwanza ambapo mkuu wa mkoa huo Amos Makalla amewataka maafisa ugani kuyatumia maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu kuwapa elimu wakulima ya namna ya kuongeza thamani ya mazao yao ili wapate masoko ya uhakika yatakayosaidia kuongezea kipato na pato la nchi kwa ujumla. Sofia George na taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha maandalizi ya maonyesho hayo ya wakulima kanda ya Ziwa Magharibi yanayohusisha mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Makalla amesema maafisa ugani wanatakiwa kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima, wavuvi na wafugaji ili waweze kunufaika na kazi zao za kilimo na ufugaji.
Kwa hiyo tunapaswa sasa katika Nane Nane hii wataalamu wale waliofanya research, maafisa ugani kuendelea kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi ambao kwa kanda yetu hii wameshika uchumi. Ndio jukumu letu hilo, na hawa wote lazima tuendelee kuwaona wakishiriki katika Nane Nane, kujifunza mambo mengi ya kitaalamu, masoko yao. Kwa hiyo tuwafundishe masoko yao, tuwafundishe kuongeza thamani ya mazao hayo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa mkusanyiko wa kwenye Nane Nane.
Meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza Sima Constantini amesema maonyesho hayo yawe kigezo cha kuendeleza kilimo katika jiji hilo.
Ningependa kuona uboreshaji wa Nane Nane hii tunaoenda kuifanya kwa bajeti hii ya milioni 15, tukonside sana usalama wa watu wakati wa usiku, sababu imefikia kipindi makundi mengi ya wahalifu yanaenda Nane Nane usiku. Yaani ukienda Nane Nane usiku lazima uwe umeacha simu nyumbani. Sasa umeona bajeti ni kubwa, tunapaswa kuiboresha bajeti hii ikalenge kuwalinda watu wetu mchana na usiku.
Akizungumzia hatua ya maandalizi, katibu tawala msaidizi sekta ya uchumi na uzalishaji Emily Kasagala amesema wafikia hatua nzuri ikiwemo kuimarisha ulinzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutamwomba tena RPC aongeze askari ili hata kama bajeti itatakiwa kuongezeka basi iongezeke, kwa sababu kimsingi Nane Nane watu wao wanakesha mpaka asubuhi. Kwa hiyo kuimarisha ulinzi wakati wa usiku ni jambo la msingi na tumelichukua na tutalifanyia kazi.
Naitwa Sofia George, ZBC, Mwanza.
Tukitoka huko Mwanza tuelekee wilaya ya Mkoani. Mkurugenzi idara ya misitu Saidi Juma ametoa wito kwa jamii kuendelea na kazi ya upandaji, usimamizi na uhifadhi wa miti ya mikoko ili kujiepusha na athari za kimazingira. Jitihada Abdallah na taarifa zaidi.
Zungumza na wadau wa uhifadhi wa mazingira zikiwemo kamati za uvuvi katika maadhimisho ya siku ya mikoko duniani yaliyofanyika eneo la Kukuu Shehia Kangani, mkurugenzi huyo amesema hivi sasa misitu ya mikoko ipo hatarini kutoweka, ambapo inaweza kuleta athari kubwa kwa mazingira na jamii.
Duniani kote inaeleweka, mikandaa ni muhimu kwa kuzuia mmong'onyoko wa ardhi, kuzuia uchafuzi wa bahari, kuzuia upepo, kuathiri makazi ya watu sambamba na makazi ya wanyama mbalimbali. Na mimi natoa wito kwa watendaji, wanajamii waliohudhuria hapa, tukiondoka hapa tuendelee kupanda miti katika maeneo ikiwemo mikandaa na miti mingine, sambamba na kutenga muda kuweza kulinda na kusimamia.
Naye mtendaji mkuu wa Mwambao Saidi Khalid amesema miti ya mikoko ni kiungo muhimu katika kuhakikisha afya ya bahari inakuwa salama, kwani afya ya bahari inachangia kuleta utajiri kwa wanajamii.
Bila ya mikoko kuwa salama, ina maana hata yale maotea ya samaki, lakini vile vile kile kizuizi ambacho kinasaidia kupunguza uchafu mbalimbali kuingia baharini unakuwa haupo. Lakini vile vile tunaona kwamba bila ya kuhifadhi mazingira yaliyoko juu na mikoko nayo vile vile inakuwa haiko salama.
Nao wadau wa mkutano huo wamesema bado uharibifu wa mazingira kwa ukataji wa mikoko unaongezeka kwa kasi, hivyo elimu zaidi inahitajika kwa jamii ili kupunguza hali hiyo.
Na zile filamu ndogo ndogo au hata pengine mashairi, tenzi, kwa sababu kuna watu kwa kuambiwa moja kwa moja tu inakuwa ni wazito, lakini vile vijipande vya hisia fulani vinawachukua kuwapeleka moja kwa moja katika athari ile ambayo inajulikana.
Kutokana na kutambua thamani ya mikoko kama idara, tunaendelea na jitihada zetu za kuimarisha kuhifadhi wa misitu ya mikoko na misitu mengine ya juu, na hii inatokana na kukithiri kwa matokeo mbalimbali yanayoleta viashiria vya uharibifu wa mazingira kama upigaji wa mkaa, ukataji wa pegi kwa kutumia kwa ajili ya kilimo cha mwani.
Maadhimisho ya siku ya mikoko hufanyika kila ifikapo tarehe 26 mwezi wa 7 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu kufahamisha umuhimu wa mikoko kama mazingira yanavyojitosheleza. Nikiripoti Jitihada Abdallah wa ZBC.
Mbunge wa jimbo la Handeni Reuben Kwagilwa amewataka wananchi kuacha kuuza ardhi kiholela na wafahamu kuwa thamani ya rasilimali hiyo inapanda kila siku, watakuja kujuta. Tujiunge na Rajabu Athumani kwa taarifa zaidi.
Ni mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa akikaribishwa na wananchi wa kata ya Kwamagome katika ziara yenye lengo la kuimarisha chama, ambapo amewataka wananchi wa eneo hilo kuacha kuuza ardhi kiholela.
Msiuze ardhi. Msiuze nini? Msiuze ardhi. Miaka 5 ijayo hakuna ekari moja Handeni mjini itakayouzwa chini ya milioni 8. Shikeni sana hilo, mtanishukuru baadaye. Shikeni sana hilo, msiuze maeneo. Msiuze nini?
Awali mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amesema uuzaji wa ardhi unasababisha migogoro mingi ikiwemo wakulima na wafugaji, hivyo wananchi waache tabia hiyo.
Changamoto ya migogoro ya wafugaji na wakulima ambayo imekuwa ni kubwa kwenye eneo hili kutokana na kukosekana kwa eneo la malisho. Kwa sababu tu ya kukosekana kwa eneo la malisho. Ni imani yangu kwa nafasi yako kama mheshimiwa mbunge utaona namna ya kuwakumbusha wenzetu wenye dhamana kuona umuhimu wa eneo lile la malisho lipatikane ili wafugaji tuwaelekeze kuchunga na mwisho wa siku tukapunguza migogoro isiyokuwa ya lazima kwenye eneo hili.
Wakati huo huo, mbunge Kwagilwa ameamua kujitolea kumlipa posho kila mwisho wa mwezi mwalimu wa sekondari ya Msaje ambaye amejitolea kutokana na uzalendo wake, kama anavyofafanua mratibu elimu kata ya Kwamagome.
Na mwalimu naye naamini ya kwamba anaenda kufurahi kwa sababu ametumika kwa kipindi kirefu bila ujira, ila amekuwa ni mzalendo. Kwa hiyo mimi nikuombee maisha mema, maisha marefu. Nisiseme sana. Mungu aendelee kukutetea. Asante.
Katika ziara hiyo, mbunge amewataka wataalamu wote wa halmashauri kuhakikisha wanatatua kero za wananchi kwa wakati ili kuweza kupunguza malalamiko yasiyo na tija. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, ZBC.
Tukitoka huko tuelekee kisiwani Pemba. Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau amewataka wawezeshaji wa vikundi vya hisa ngazi ya jamii kupitia mradi wa Kijana Nahodha kuyafanyia kazi mafunzo yaliyopatiwa ili mafunzo hayo yaweze kuleta tija katika jamii. Tupate taarifa zaidi.
Afisa mdhamini ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na vijana hao Katika ufungaji wa mafunzo ya siku 4 huko Gombani, amesema pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali na taasisi nyingine katika kuendeleza vijana kiuchumi, vijana hao wanapaswa kuzingatia taaluma wanayopewa.
Kwamba tutapokwenda katika hizi jamii vile vile tujue na tamaduni za watu. Haya mafunzo ambayo mnapewa ufikirie ndani ya box, lakini vile vile sio dhambi kutoka nje ya nini ya box, kwa lengo na madhumuni kwamba mfanikishe ile jambo ambalo mmelikusudia.
Naye meneja mradi wa Kijana Nahodha Samuel Chambi amesema mafunzo hayo yatawawezesha vijana hao katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ajira, afya ya uzazi pamoja na kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kijana Nahodha ni kama alivyozungumza afisa kwamba ni kubadilisha kwa ujumla mtazamo wa vijana kuwa mtazamo chanya. Baada ya hili zoezi kwenye uundaji wa klabu kuna eneo la pili katika hatua tatu ambalo ni eneo la uimarishaji wa klabu. Hilo linahitaji hizi seti 9 ambazo wataalamu wamepata. Uzuri hapa wawezeshaji jamii na maafisa wamepata seti moja. Kwa hiyo hata asipokuwepo afisa, lakini CBT yupo, anaweza akampa kazi. Nenda, nilikuwa nina ratiba ya kwenda kufanya kazi fulani, lakini sasa hivi nina jukumu lingine, nenda kafanye. Nilikuwa nimepanga kufundisha stadi za maisha, fundisha ile eneo. CBT atafanya.
Kwa upande wake, mratibu wa baraza la vijana wilaya Chake Chake Hafidh Ali Hamisi amesema lengo la mradi wa Kijana Nahodha ni kuwawezesha vijana kuanzia ngazi ya wilaya na mikoa ili waweze kupata elimu ya uzalendo na kuweza kujiajiri.
Kama wasimamizi wa vijana tuna jukumu la kuhakikisha tunafikia ile idadi ya 300,000 ya ajira ambazo zimetangazwa na Dkt. Mwinyi. Kupitia Kijana Nahodha, nadhani wao kama wao tayari tunategemea baada ya mradi huu kukamilika tutapata vijana 7,500.
Nao baadhi ya vijana hao wamesema wameyapokea vyema mafunzo hayo sambamba na kuahidi kufanya kazi ili yaweze kuleta tija kwao na kwa vijana wengine katika jamii.
Kijana Nahodha umelenga kwenye maeneo ambayo maeneo matatu muhimu kwa kijana kama kijana. Ukiangalia kwenye suala la afya, suala la stadi za maisha, lakini pia Kijana Nahodha inamtaka kijana awe ni mzalishaji bora. Umeona? Kwa maana hiyo Kijana Nahodha imekuja kutuchukiza sehemu.
Lengo la kijana kuweza kujishirikisha katika shughuli za kuzalisha mali, kwa maana mfanyaji biashara, kama ni mfanya biashara au ni mjasiriamali wa aina yoyote, lazima kijana ajishughulishe, kwa sababu lengo ni kumuinua kijana kutoka katika hali moja kwenda nyingine. Lazima ajishughulishe ili aweze kwenda mbele kimaendeleo.
Mafunzo hayo ya siku 4 yamejumuisha wawezeshaji wa vikundi vya hisa ngazi ya jamii, maafisa wa vijana pamoja na wenyeviti wa mabaraza ya vijana katika wilaya zote kisiwani Pemba. Hassan Mselem, ZBC.
Wananchi wa Mtwara wametakiwa kutumia fursa ya kukua kwa soko la jongoo bahari kwa kuanza ufugaji ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuongeza kipato chao. Tujiunge na Mariam Marigesi kwa taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu maandalizi ya maonesho ya Nane Nane kwa kanda ya Kusini, ambapo pamoja na mambo mengine amesema wananchi mkoani humo wanatakiwa kutumia maonesho hayo kwa ajili ya kujifunza ufugaji wa jongoo bahari. Amesema kutokana na ufugaji wa jongoo bahari kushamili na kuwapo kwa soko la uhakika visiwani Zanzibar, wananchi wanatakiwa kuchangamkia fursa hiyo na kuongeza uzalishaji wa jongoo bahari.
Wananchi watayatumia maonyesho haya kama shamba darasa kwa ajili ya kujifunza teknolojia ya kilimo, mifugo, uvuvi, ufugaji wa samaki na viumbe vya bahari kwa maana ya majongoo bahari na kilimo cha mwani. Biashara hii ya majongoo bahari na kilimo cha mwani imeshika kasi katika mkoa wetu wa Mtwara, kwa hiyo tunadhani wakipata elimu hiyo itawasaidia.
Ali Njenje ni mshauri wa kilimo mkoa wa Mtwara, akatoa hamasa kwa wananchi wa mkoa huo.
Kuhusu swala la ufugaji wa majongoo bahari, Na kaa pamoja na mwani. Hiki kilimo kwa sasa hivi kwa mkoa wa Mtwara kimeshika kasi na kuna vikundi ambavyo vinajihusisha na ufugaji hasa katika ile pwani ya Mikindani. Na huu ufugaji unadhaminiwa sana na chuo cha FETA ambacho kinajihusisha na masuala ya mafunzo ya uvuvi.
Nanjila Nzunda ni katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Mtwara, akaeleza mkoa huo ulivyojipanga katika kuhamasisha uzalishaji wa jongoo kwa wananchi.
Kwa hiyo katika hili swala letu la mwani na hayo majongo bahari, sasa ndio elimu tunaendelea kuitoa kwa kasi ili watu wajue kwamba kuna hilo soko na kuna ufugaji huo, kwa sababu una manufaa makubwa na bei yake ni nzuri, na Zanzibar wanataka kiasi kikubwa sana cha hayo majongo bahari. Ndio maana kupitia maonyesho ya Nane Nane watu waje kwa wingi ili waweze kupata hiyo elimu ambayo kwao ni fursa na ni ajira pia. Kwa huku kwetu Mtwara bado watu hawajui kama ni chakula. Kwa huko Zanzibar wenyewe wanajua na wanayala. Sasa ndio hii elimu tunataka ienee kwa wote sasa.
Maonyesho ya Nane Nane kwa mikoa ya Lindi na Mtwara yanatarajiwa kufanyika Agosti 1 mwaka huu katika viwanja vya Ngongo mkoani Lindi. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Mariam Maregesi, ZBC.
Pemba. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba kimesema kitaendelea kuimarisha ofisi na majengo ya chama kuhakikisha shughuli za chama zinafanywa katika mazingira bora. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi mara baada ya kukabidhi shilingi milioni 1 katika tawi la CCM Ng'ambwa kwa ajili ya ukarabati wa jengo hilo, ambapo fedha hizo zikiwa zimetolewa na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi taifa Gilbert Kalima, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi alizoziweka katika ziara yake aliyofanya kisiwani Pemba. Amesema ili chama kiweze kuimarika kinahitaji kuwepo kwa miundombinu rafiki ambayo itasaidia kuongeza idadi ya wanachama na kuwataka viongozi hao kuzitumia fedha hizo kama ilivyokusudiwa.
Miongoni mwa miradi ambayo ya chama iliyotembelewa ni hili tawi la Ng'ambwa. Aliyepangiwa tawi hili alikuwa ni katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ndugu Gilbert Kalima. Ya hapa, na baada ya kuelezwa changamoto zilizokuwepo ndani ya tawi hili, katibu yule alielezwa kwamba kuna changamoto ya umaliziaji wa hili jengo, na yeye akatoa ahadi ya kutoa shilingi milioni 1. Alisema, mimi nitakapokuwa tayari basi atakayekuja kuniwakilishia mchango wangu huu ni mjumbe wangu wa kamati tekelezaji ambaye ni mimi.
Akizungumza mara baada ya kupokea fedha hizo, mwenyekiti wa tawi la CCM Ng'ambwa Musa Salum Musa amewashukuru viongozi waliotoa fedha hizo na kuahidi kuzifanyia kazi kama walivyoelekezwa.
Kwa kupokea msaada huu wa milioni 1 kutoka kwa ahadi iliyowekwa tarehe 25 mwezi wa kwanza wakati tulipotembelewa kuangalia miradi hii na moja yetu ilikuwemo. Kwa hiyo na sisi tunakushukuruni na tunakutakieni kheri nyote viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali wa Tanzania nzima.
Hatua hiyo utolewaji wa fedha hizo ilikuja baada ya katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi taifa Gilbert Kalima kueleza changamoto ya ofisi kwenye eneo hilo katika ziara yake aliyofanya visiwani humo. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Ahmad, ZBC.
Mazingira mazuri ya kufundishia yanahamasisha kuongezeka kwa kasi ya ufaulu kwa wanafunzi. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na walimu na wanafunzi wa skuli ya msingi Kisauni katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la 6 na 7 waliofaulu michipuo kwa mwaka 2021 2022. Wamesema licha ya ufinyu wa nafasi na uchakavu wa majengo, skuli inahitaji mazingira bora ili kukidhi mahitaji yao.
Juhudi zetu za pamoja, imani yangu tukipata ghorofa hapa, hata kama hatukuiwahi sisi, lakini ikaja ghorofa, madarasa yakawa yanatosha, kwa hakika kiwango cha elimu kitainuka. Kwa hakika kiwango cha elimu kitainuka. Naona machoni kwamba kiwango cha elimu kitainuka kwa sekondari na msingi.
Mkurugenzi msingi na maandalizi Fatma Mode amesisitiza wazazi kushirikiana na walimu na kufuatilia nyendo za watoto wao ili kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Kupata kujengewa skuli ya ghorofa. Mnavyofahamu, mambo haya ya ujenzi au taratibu huu wa kujenga skuli unakwenda awamu kwa awamu kutegemea na mahitaji. Nyie mnajihisi hapa mmebanika, lakini wenzenu wana hali mbaya zaidi au ngumu, na tusiseme mbaya, tuseme ngumu zaidi. Wana mahitaji makubwa, hata nyinyi ni sawa, lakini ikaonelewa kwanza tuanze upande huo, baadaye ujenzi utaelekea upande mwingine.
Mapema uongozi wa skuli ya Kisauni ilimkabidhi zawadi mwalimu mstaafu Mwanema Abdallah Hamisi baada ya kumaliza muda wake wa utumishi serikali.
Katika kazi ya ualimu, mwalimu anakuwa kama mlezi, kama mzazi, kama daktari, kama mshauri na mengineyo. Hizo ndo kazi za mwalimu jamani. Sio kaona hapa hapa mwalimu ukawa ndo mwalimu basi tu. Mwalimu lazima uwe na majukumu yote hayo uweze kuyapitia wewe.
Faida Kirumbi, ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko mkoani Mara ambapo wakazi wa kijiji cha Remung'oreri wilaya Serengeti mkoa wa Mara wamewataka viongozi wa kijiji hicho kuachia ngazi baada ya kushindwa kutatua mgogoro wa ardhi. Tujiunge na Sofia George kwa taarifa zaidi.
Wamechukua uamuzi huo baada ya viongozi hao kushindwa kuweka mipaka ya maeneo yao na sehemu ya eneo la kijiji hicho kuligawa katika kijiji jirani cha Mkomalilo. Wakazi hao wameamua kutokuwa na imani na utendaji wao wa kazi na kuwataka waachie ngazi baada ya kushindwa kutekeleza majukumu yao.
Unapotoa lalamiko hupati majibu, matokeo yake ni kutishiwa kukamatwa. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, ina maana tuko hatarini na tunaweza tukakamatwa. Ndio tunavyoogopeshwa nani kudai haki zetu. Sasa basi leo hii sisi kama tamko la wananchi wa kijiji hiki hatutahitaji kuwa na serikali ya kijiji, hatutahitaji kuwa na viongozi wa chama, basi tubaki hivyo hivyo tunavyoishi tu.
Hata hivi vigingi wanavyokuja kuweka, wanakuja wanasema sisi tumesema. Hatukushirikishwa katika mipaka hiyo, wala tuongee tujue sosi ni nini, ni nani mwenye haki. Tunapouliza basi mtuletee hata ramani basi zinazotenganisha wilaya na vijiji vyake, lakini wanatuambia kwanza nyie mnastahili muishie mtu Somoja, ndiko mwisho wa wilaya, tena nyie ni wa wilaya ya Butiama.
Nadhani wakuu wa wilaya walipokuja walitupa shida sana katika maelezo yetu. Tulitaka tukae pande zote mbili tufanye mahusiano ya kimazungumzo, lakini tukaambiwa hamna. Kwa hiyo ni amri, ni kuweka bikoni, mpende msipende. Sasa sisi hapo tulishindwa namna ya kufanya, hatuna njia. Sasa hivi ni kama hatuna viongozi wetu mkoani au wilayani mpaka kijijini, hatuna. Tunateseka, tumekuwa wahanga wa maeneo.
Mtendaji wa kijiji hicho David Makonda amesema sheria ifuate mkondo wake kuhusu uamuzi wa viongozi hao kujiudhuru.
Lakini kazi za serikali zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kufunga ofisi sio kwamba kazi za serikali zimesimama. Kazi za serikali zinaendelea, japo mmefunga ofisi, lakini kazi zinaendelea.
Baadhi ya viongozi wa kijiji wanaolalamikiwa na wananchi hao wamesema wapo tayari kufuata taratibu za kisheria.
Sasa hii imepelekea wananchi wameshindwa kuwa na imani kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu wameshanituma mara kibao, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuwa mwenyekiti tena. Naomba kama kuna vyombo vingine vingine kati uongozi wangu wa serikali ya kijiji wote ustaafu, tujiuzuru.
Wananchi wameendelea na minong'ono yao, imefikia muda wamesema hawana imani na sisi, tumeshindwa kuwatetea, na wao ndio waliotuchagua, wakaamua kusema hawana imani na sisi, wanatususa. Sasa na mimi kwa hali hiyo nakubaliana nao, ili na mimi make nisije nikajitenga nikaonekana niko tofauti na wao. Mimi najiuzuru kuanzia leo.
Naitwa Sofia George, ZBC Mara.
Shukran Sofia George kwa taarifa hiyo, ndio ambayo inatukamilishia leo hii safari ya Dau la Habari. Na mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapa tumekamilisha Dau la Habari kwa siku ya leo. Jina langu Shahaji, tumeongozwa na Saida Daudi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha dau hili la habari, ni kushukuru na nikutakie jioni njema.